Inawezekanaje? Unakuja kuniambia mdogo wangu mjamzito, inawezekanaje?
Nani alikupa ujauzito?
Umeenjoy lakini.
Ndiyo, nimeenjoy. Kweli wewe ni mwanaume.
Mwasiti, unahitaji kusoma. Tusio tunagharamikia, wewe ni mtoto wa kike. Tuambie ukweli, kama una bwana wako sisi tukupeleke kwa bwana wako.
Yaani kama wewe ndo boga, si boga kabisa. Yaani wewe unaigia kila kitu. Unakumbuka ile tupo zetu skuli, yaani umeniigia mpaka nukta.
Umeongea yote nimekuelewa. Lakini mimi ni mwanafunzi.
Wakija wakisikia kwamba yule umempa ujauzito unafikiri itakuwaje? Alafu sasa nikwambie, nyumbani kwao wanapokaa huko mjini, kituo cha polisi hiki wao hapa.
Yaani huwezi kusikia mzazi anamwambia mwanae, mie shule nilikuwa napigwa, lazima onge uongo. Mimi nilikuwa napiga darasa zima kwa na umitashunta na kuwa wa kwanza.
Chumba cha kwanza nimempa Mola wangu, chumba cha pili nimewapa wazazi wangu, na chumba cha tatu nimewapa ndugu zangu na marafiki zangu, lakini chumba cha nne nimekupa wewe Mwasiti. Nakupenda sana.
Nipe milioni 2 ndani ya masaa 24.
Mimi nitatoa milioni 1.5.
Na yule bwana mimi nishaenda kuzungumza naye, amesemaje? Yuko tayari kutoa fidia ya 500,000.
Umechukua shilingi milioni 1,500,000.
Uongo! Mimi nimepewa 500,000 tu, kumbe nimeliwa ganji. Uongo!
Tulia.